Brother, mambo vipi?
Poa, nashukuru Mungu babu.
Safi kabisa.
Yes, kama kawaida tupo tunawakilisha, maisha yanaendelea Sabasaba. Moto umewaka kama unavyoona. Yes.
Bana Msungu, nataka kujua ile ulipata vipi simu ya kwamba unahitajika kuwa video king kwenye nyimbo ya ZUCHU? ZUCHU mwenyewe ndiye alikupigia simu au ulipata vipi hiyo deal?
Of course nipata simu kutoka kwa director wangu Ramata. Ramata nipigia simu, of course yeye anasimamia kazi zangu. Apiga simu akamwambia bwana kuna WCB amepiga simu. Of course ZUCHU alipiga simu kwa director akamwambia anamhitaji senator pia kwenye video yangu kuna kazi anatakiwa afanye, anifanyie. Tunafanyaje hiyo kazi? Akamwambia na wewe mko niwasiliana naye. Kwa akafanya communication, mwisho wa siku mimi na yeye tukakaa tukabageni na ZUCHU, tunalipanaje vipi nini kufanya kazi? Tukakubaliana tukafanya kazi, kazi ndo kama hivyo ya moto inatembea. Yeah man.
Nafahamu kuna ugumu kati ya kuwa video king kwenye nyimbo za Bongo Flava na kuwa actor kwenye Bongo Movie. Kuna ugumu gani ambao uliupata? Kwa sababu kule kwenye Bongo Movie tunasoma script, lakini kule unaweza kuambiwa tu bwana wewe utakuwa hivi na hivi. Ulipata ugumu gani kwenye kuwa king video wa ZUCHU?
Of course na kule pia kuna script, tunasoma script, director Askana alifanya ile video. Of course kulikuwa na script, nikafanya mimi ile ni kazi yangu. Kwa hiyo ilikuwa kwangu ilikuwa kama nateleza. Lakini changamoto tu ni fans na watu wengine kwa sababu ile ni WCB na kama WCB wako kibiashara na baadhi ya makampuni wanachuana kibiashara. Wakanioji watu kwamba sasa itakuwaje kwamba mbona umekaa huko unaonekana wewe una timu fulani na nini. Mimi sina timu, of course, mimi sina timu yoyote, nafanya kazi na mtu yoyote ambaye anahitaji huduma yangu, nafanya nao kazi. Hiyo ndio kwa challenge ya maswali na ambayo ilinijia kichwani, lakini pia na watu wa karibu wakaniuliza. Kaambia kama director ameniambia nikafanye kazi, mimi nataka kufanya kazi. Mimi nataka kufanya kazi. Na wao upande mwingine wakitaka kunifanya kazi, Alikiba akitaka nifanye kazi, Konde Gang akitaka nifanye kazi, zipo lebo nyingi sana. Nafanya nao kazi, mradi tu kazi yao ile mimi naweza kuifanya kwa sababu unajua sio nifanye kila kazi. Siwezi kufanya kila kazi. Kwa sababu kupitia hiyo nyimbo kuna watu wengi sana wamekuja ili kufanya nao video. Kuna video zingine zinaweza kusababisha mimi nikawa down. Umeelewa? Lakini pia hizo video zinaweza kusababisha mimi nikaifanya hiyo video yake kwenda juu. Kwa hiyo unaangalia ina tija. Tija zipo nyingi kifedha, lakini pia brand. Unajua brand yangu inaenda wapi kutoka hapa nilipoenda. Umeelewa? Kwa hiyo nikasema nafanya na nimefanya, nashukuru Mungu video inaenda, imepokea vizuri. Na nashukuru pia kwa wao kuniona mimi naweza kufanya kazi yao. Yeah.
Kwa hiyo kwa mwendelezo huo tutegemee kumuona akiwa kwenye level hizo za kuwa video king Msungu.
Yeah, no, yani wakija watu kufanya kazi na mimi kama video king kwenye hizo video zao, I'm okay, nafanya kwa sababu hiyo ni biashara. Mimi nifanya biashara ya sanaa. Kwa hiyo wakinihitaji naenda kufanya, mimi sina tatizo na mtu yoyote. Ili mradi tu tukikaa mezani tunalipana vizuri, safi.
Baada ya kusikia kwamba zinakuja hizo tetesi za kuwa labda kutakuwa kuna utimu labda uko timu fulani na fulani, wewe ulifanya nini? Kwa sababu unajua ni mfanyabiashara. Wewe unapokea deal yoyote inatoka sehemu yoyote ile. Unaweza kupokea labda okay simu kutoka Konde Gang kwa sababu wewe mfanyabiashara uchagui biashara yoyote. Kwa hiyo ulifanya nini baada ya kusikia labda utakuwa timu WCB labda na nini?
Mimi kwanza sikujali watu kusema, cha kwanza ni kwenye changu sijali kusema kwa sababu mimi ni lazima watu wazungumze. Yaani ukishakuwa una nafasi fulani hivi, lazima kuna watu wazungumze, hata kama asiposema wote. Kwa lazima wazungumze. Kwa hiyo mimi sikuogopa watu kuzungumza. Lakini nitaka nionyeshe kwamba mimi naweza kufanya kazi. Of course mimi pale WCB naweza kufanya kazi nao video tangu Mawazo. Nyimbo ya Mawazo nilifanya kazi pale. Na ukikumbuka that time ulikuwa na Jokate tulifanya naye, Ommy Dimpoz wakati wako pale wale. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mimi nafahamiana nao. Lakini pia Konde Music mimi nawasiliana nao, wale ni watu wadogo zangu, mimi wale wote huku na huku wote ni wadogo zangu. Na sihofia mtu fulani kusema. Mimi mpaka leo nawasiliana nikawasiliana na mkurugenzi wa Konde Gang, mkurugenzi wa WCB, tunawasiliana. Ni watu ambao tunafanya biashara pamoja. Sina tatizo nao Konde wala WCB, sina tatizo na Alikiba, King Music, sina tatizo na mtu yoyote. Na nitumie nafasi hii kueleza kwamba mimi mtu yoyote akitaka kufanya kazi na mimi niko available, mradi tukae chini, masharti na vigezo vikizingatiwa, tunafanya kazi. Sina tatizo na mtu yoyote, sina timu, ila mimi na support kitu kizuri. Kitu kizuri na support. Sio kama naeleweka vizuri.
Kwa kuangalia brand yako sasa. Let's say akija underground akakuwekea lakini mpunga ule ambao unahitaji, unaona hii ndio pesa ambayo mimi nahitaji kwenye kazi zangu. Lakini kwa kuwa brand yake ndogo, unaweza kufanya naye kazi au usifanye naye, lakini kwenye upande wa mpunga uko pale pale ambako wewe unahitaji.
Sasa hapo kuna jicho lingine si kama watu wataliangalia sana. Inawezekana yule underground wakati anakuplan wewe akulipe gharama yoyote, ana plan wewe kuifanya video yake kuwa kubwa. Kwa hiyo ukiangalia kwamba huyu anahitaji mimi nifanye hii video ili video yake iwe kubwa, kwa hiyo anahitaji msaada wangu. Tukaa chini, vigezo na masharti vikitimia, nitamfanyia.
Tumeelewa vizuri eh? Lakini vigezo na masharti nazingatia hiyo production ama hiyo video plan yake ni nini, yani inaenda wapi. Unajua kuna watu wanafanya video ikakuweka chini. Lakini kama hii video huyu ni underground. Natoa mfano mdogo. Wakati nyimbo ya inatoka ya number 1 ya alifanya number 1 ya Diamond, baadaye ikafanya number 1 remix ambayo alifanya na Davido. Kipindi anafanya na Diamond na Davido, sio Diamond wa sasa. Kwa hiyo yule naye aliangalia vigezo na masharti kuhusu biashara yake itapokuwa. Kwa hiyo yule ndugu yetu akafanya vizuri kwenye number 1 ndio ikatoboa. Kwa hiyo hata leo anaweza akawa anajivunia. Kwa hiyo mimi pia anaweza katokea mtu wa chini simjui akasema tufanye video hivi. Kwa sababu jamaa alifanya video hizi, alifanya series hizi, ni mtu fulani, atapush video yangu. Kwa hiyo anatazama kwamba atapush video yangu, lakini pia yeye ana nguvu gani ya kusukuma yeye binafsi. Ana nguvu gani ya kusukuma kazi yake iende, afu ndo anatumia backup nyingine.
Upande wa kazi zako sasa. Sasa hivi tumeshuhudia tukikuona kwenye tamthilia nyingi sana. Okay, hii labda inaleta chachu kwenye ukuaji wa industry ya Bongo Movie.
Yeah, of course. Yani industry yetu inakuwa, yani inakuwa na watu wanafuatilia tunachokifanya. Uzuri wa series watu wanaishi na wewe moja kwa moja. Na kwa sababu biashara ya sanaa ya uigizaji hasa kwenye movie ili drop hiyo biashara. Sasa watu wamebadilika, wameamka, wamekuja kufanya kazi nzuri. Wanafanya kazi kwa quality, performance, direction, equipment zimekuwa nyingi zenye ukweli. Kwa hiyo sasa hivi kazi imekuwa nzuri na chachu kubwa sana inaletwa na vijana wengi wamekuja kufanya kazi. Umeelewa? Hata kwenye media zote tunaona watu wazima, wazee wakina Fred Masako ndio, lakini sasa kuna watangazaji wa bwana mdogo wamekuja na quality za production kali safi. Ndio net ndio zinaamsha industry. Kwa hiyo tunashukuru biashara inaenda iko vizuri.
Wewe ni mkongwe bwana kwenye industry ya Bongo Movie. Mimi nataka kujua kitu kimoja tu, kati ya tamthilia na single movie kipi ambacho kinalipa zaidi?
Sasa kwa nyakati hii nitasema series zinalipa kwa sababu sasa hivi ndo tunaandaa sinema zetu, movie zetu tunaanza kuziandaa sasa kwa gharama kubwa na biashara imebadilika. Unajua kikweli biashara kuuza CD haipo tena, ni ubishi tu. Umeelewa vizuri? Lakini sasa tunarudi tena kama tunavyouza hizi series kwenye mitandao na sinema hizo tunazotengeneza tutaziuza hivyo hivyo. Kwa hiyo tutaangalia kwamba watapokeaje sinema. Na nina uhakika kama wanaweza kupokea hizi series kwa nguvu hii ambayo wanaipokea sisi tunaoiona, watapokea na sinema zetu ambazo tunazipeleka, filamu zetu wanazipokea. Kwa hiyo majibu ya tutapataje, italipa vipi, tutayapata kwa asilimia 80 ama 70 tunaona kwa kwenye series. Kwa hiyo tunajua tutahamishia ile kule, wataona, kwa sababu bado sasa watu wanahitaji wewe na jua kali yao nyumbani. Kwa hiyo unaweza kutengeneza filamu ya jua kali wakawa nao nyumbani, ame download, amefanya nini, ameitazama, kitaka kuangalia na angalia muda wote. Watakula tu kwa sababu sasa tunafanya kazi nzuri. Yes.
Okay, cha mwisho cha kuwatakia mashabiki zako au cha kuwawish kwamba kuna kitu kizuri kinakuja kwenye kazi zako na nini?
Kwanza ni waombe walaji wa sinema, watu wa series, wale mashabiki zetu. Of course hapa nyuma soko liliumba, tunakubali. Lakini this time tumekuja tuko vizuri sana. Yaani kusema ndiko tuko vizuri, tuko vizuri sana. Kwa hiyo tunawahakikishia tunaletea bidhaa iliyokuwa bora kwa viwango vyote ambavyo wanahitaji. Kwa sababu sisi pia tunatazama mbele. Tunataka tuuze kazi zetu Netflix na makampuni mengine ya kwenye mitandao. Kwa hiyo hatuwezi kuwa tunawaza kuuza hapa sasa hivi kwenye CD. Soko limekufa. Tunawaza huko. Kama tunawaza huko basi wajue tunaletea bidhaa iliyo bora. Tunaomba watu support. Zile lugha za kutukashifu Bongo Movie, si nini, Bongo Movie anaingia na viatu, anavua viatu. Hivyo vitu vilifanyika zamani. Huwezi kutoa sinema yangu ya miaka 8 iliyopita ukaileta sasa hivi kuanza kunikosoa. Ukitaka kunikosoa sasa hivi angalia Jua Kali, angalia sinema zangu ambazo zinatoka, anza kunikosoa kuanzia hapo. Tofauti na pale mwanzo. Kwa hiyo naomba watu support na mashirika, serikali, na of course sasa hivi wanaanza kusupport vizuri, japo sio kwa asilimia 100, lakini wanatusupport. Tunashukuru sana. Tunaomba waendelee kuwekeza. Hapa kuna hela na tunalipa kodi, maana tunaingiza serikali pesa. Kwa hiyo tunahitaji sana support yao. Yes.
Thanks for your time, bro.
Thank you bro.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tus lugares favoritos. Despacito, quiero respirar tu cuello.